Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu baada ya uongozi wa Simba, kamati ya usajili kukamilisha michakato hii ya kuwasajili wachezaji ambao mikataba yao ilikuwa inaelekea ukingoni. Lakini habari njema zaidi, tutakamilisha deal za wachezaji wote ambao mikataba yao inamalizika hivi karibuni. I promise ndicho tutakachofanya. Simba ni klabu kubwa, haiwezi kuacha mchezaji mkubwa kuendelea kuitumikia timu kubwa. La pili, nawaomba sana wana Simba, tunakwenda kucheza mechi ya Confederation Cup na Kagera Sugar siku ya Jumamosi. Lazima nitoe masikitiko yangu kama msemaji wa Simba, kama mtu mwenye jukumu la kusimamia hamasa. Mnaniangusha. Wana Simba wa mwaka huu sio mwaka jana, hasa wa Dar es Salaam. Timu iko kwenye peak yake, tuko quarter finals za Champions League, tunaongoza ligi kuu ya Tanzania, tupo katika FA, watu hamji mpirani, watu wa Dar es Salaam. Timu hii mlikuwa nyinyi ndio mnaongoza kwa kuja Dar es Salaam, kwa kuja uwanjani, lakini ajabu sasa hivi hamji viwanjani. Mikoani tukenda Mwanza, Shinyanga, Kagera, Morogoro, Tanga, Arusha, all over the country ni full house. Dar es Salaam shida ni nini? Yaani mpaka sasa hivi nakosa hata nguvu. Nini kimetutokea? Tumepata msiba gani? Sambusa zile, biriani lile, yani ile ladha yote, watu hamji mpirani. Hebu tuambieni nyinyi wana Simba, mimi nataka kusikia maoni yenu kwenye kupitia page yetu, nini tufanye ili mrejee tena viwanjani? Au mtuambie labda mmetukosea jambo moja mbili tatu. Kitu gani? Tuna timu nzuri, performance yetu iko vizuri, ukienda kwenye results tuko better kuliko klabu yote Central Africa. Why hamji uwanjani? Sasa mimi ningewaomba mechi ya Jumamosi, mechi na Kagera Sugar, hebu turejee viwanjani, tuwape support hawa watu. Wachezaji kama starehe wanatupa, kama ladha ya mpira wanatupa. Vipi hamji uwanjani? Tuambieni nyinyi, mbona mikoani wanakwenda katika viwanja ambavyo sio vizuri? Nyie mna kiwanja kizuri, mpirani hamji. Shida ni nini? Mimi binafsi imeni disappoint sana. Nafikiria kwanza kuona kama labda kizazi changu hakitakiwi tena kuwepo katika mpira. Manake haiwezekani results hizi hapo msije mpirani. I'm very disappointed about it. Naomba sana turejee viwanjani, tuanze mechi na Kagera. Mkija uwanjani mechi na Kagera, na waahidi jamaa zetu wakipungua, zikipungua mechi ya tarehe 8, msipokuja basi hatushindi. Tuonyesheni mechi na Kagera. Mkija mechi na Kagera tarehe 8 zisipopungua 3, kichwa changu hiki mnaweza mkakiongezea joho, sio mkikate, mkiongezee joho. Asanteni.